BAKWATA Online Academy chanzo chake ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana. Baada ya kuingia madarakani aliweka vipaumbele vingi, na hii historia muiandike. Yale waliokuwa wanalalamika hapa wasimamizi wetu wa BAKWATA Online Academy ndio nataka niyajibu sasa hivi. Msio mkafikiri natoa taarifa tu hivi hivi, nataka kuyajibu na nataka niwaeleze mmesimama wapi juu ya hilo. Malalamiko yote waliotulalamikia sisi wasomi wa BAKWATA Online Academy. Kwa hiyo andika kama kiongozi, mtendaji, shekhe wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, naomba uandike. Mtu asije akakudanganya kwamba BAKWATA Online ni kitu gani, ni kitu kikoje. Hii ndo asili yake. Kwa kuwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi amekaa muda mrefu ndani ya baraza katika maisha yake, na kwa sababu ni mwanataaluma, msomi wa maeneo mengi, ametembea dunia, naweza kusema karibu yote, yani asilimia 60 ya nchi ni nyingi amefikia. Kwa kuna mambo anayajua kinyume nyume na kimbelembele mengi tu. Akagundua ndani ya BAKWATA kuna vitu ambavyo tunahitaji tuelekezwe ili twende vizuri, kwa sababu sisi elimu yetu ni ya dini, tumesomeshwa na mashehe wetu, lakini kuna vitu sasa hivi vinahitaji mawasiliano kati ya sisi na mamlaka zingine. Si kama tunaelewana? Baraza ya kata ya serikali kwa mujibu wa katiba ya nchi na kwa mujibu wa sheria ndio mabaraza yanayotatua migogoro katika kata husika, mabaraza ya kata ya serikali. Si mnafahamu hivyo? Najua wengine humu ni wa vyama, mnafahamu, mimi najua. Yaani hapa tungesema mje mmevaa mavazi yenu, tungetafuta mtu wa BAKWATA tungemkosa hapa. Wako waheshimiwa madiwani hapa mimi najua, wako makada, ingawa sitaji ni vyama gani, ingawa tunajua tu Singida vijijini hamna nani, hamna ile kitu kingine. Hamna. Si ndio jamani? Tumswalie Mtume. Mabaraza ya kata kwa mujibu wa sheria ndio wanaoshughulikia hilo. Lakini kwa mujibu wa sheria masuala yote ya ndoa yaliyotajwa ndani ya mwaka katika ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na 1972 yanaeleza kwamba hakuna kesi inayoweza kwenda mahakamani inayohusu ndoa, yani marriage, ile kesi nani, swala la ndoa, yani ndoa kwa maana ya kufungisha ndoa, ndoa kwa maana ya kuachana, ndoa kwa maana ya kugawana mali baada ya mtengano wa ndoa. Haiwezekani iende mahakamani mpaka ipite kwenye chombo kinaitwa BAKWATA. Si kama tunaelewana? BAKWATA mle unamkuta shekhi wa kata, unamkuta katibu wa kata, unakuta baraza la mashehe la nini la kata. Hawa watu kama hujawafundisha au kuwaelekeza namna ya kusikiliza kesi ya mtu aliyelalamika, au mwanaume au mwanamke, waandike kitu gani ili wapeleke mahakamani juu ya kesi wameimaliza au hawajaimaliza, endapo wale watu hawataridhika pale, ipo kazi. Kama hujamuelekeza ipo kazi, kwa sababu yeye amesomea mambo ya dini. Mfikishe kwenye ubao wa dini, mfikishe qala Allahu Taala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wanatawaza vipi, fiqhi zake, sijui maisha gani, hana tatizo. Lakini kuvuka mlango kuingia kwenye masuala haya ya kijamii ambayo tumeletewa na wazungu, mara wahindi, mara nini, mara ukae hivi, mara uandike hivi, hawezi, kwa sababu sio kazi yake. Kama ambavyo mahakama haiwezi kuja huko ikafanya kazi yake. Na ndio maana mamlaka zikalazimishwa kesi zishughulikiwe kwenye vyombo vya dini kwanza kabla hazijaenda wapi. Ni kwa sababu mahakama hawajui, sio kwamba wanatupendelea tu. Mmeelewa maana yake? Kwa kuwa wao hawajui mambo yetu na sisi hatujui mambo yao. Sasa kwa kuwa mtu akikata rufaa harudi nyuma, anaenda wapi?
Mbele.
Na mbele ni wapi? Mahakamani. Lazima tukufundishe namna ya kuandika hukumu. Alipokuja mwanamke alilalamika kadha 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 kadha, tukamuita mwanaume Akajibu kadha kadha kadha, tukawasuluhisha, wakagoma kwamba hawawezi kurudiana, na kilichosababisha kugoma ni hiki ni hiki, na kwa mujibu wa sheria hii ndoa tunaitenganisha au waende vizuri, mwanamke kashindwa au mwanaume kashindwa, amuombe radhi, waombane radhi, wameenda mpaka majumbani. Si ndivyo tunavyofanya? Baada ya hapo sasa, mmojawapo kati ya wale wawili anaona hii hukumu sio sawa, anapeleka wapi? Mahakamani. Mahakama inasema hivi, kwani hao mliwahi kukaa popote? Tulikaa kwenye baraza la BAKWATA. La wapi? La kata. Kata ya wapi? Maghojoa. Kufika kule wanaambia tunaomba tupate maelezo. Sasa katibu wa mkoa wa kata sasa wanakwambia tuletee taarifa ya maelezo hayo. Kama hujapitishwa kwenye hizi taaluma utaandika, yani shairi sio shairi, tenzi sio tenzi, mazungumzo ya kijiji sio ya kijiji. Yani utaandika vitu mpaka hakimu anasema mimi naona hapa sijaona kitu, mimi naona muanze upya. Umeona madhara tunayoyapata? Mkianza upya alafu mnaanza kulalamika, msema imefika mahakamani, hakimu amekataa, amesema tuanze upya. Hakimu hana shida ya kuanza upya kesi yako. Maelezo hayajajitosheleza kujua anzie wapi mlikoishia. Umeelewa hapo? Natoa mfano huu ili mjue kwa nini Mufti alilazimika kutuletea masomo ya BAKWATA Online Academy. Akajifikiria, hivi ninalo darasa la kubeba Watanzania wote nikawaingiza darasani? Akaona haiwezekani. Hivi mimi nina walimu wa kufundisha nchi nzima wakasambaa? Akasema haiwezekani. Lakini akaja kwenye jambo la teknolojia. Sasa hivi kila mtu ana simu ya mkononi, na kama hana simu ya mkononi kuna stationery, kuna makompyuta pale, na kama wewe huna, jirani yako anayo. Akaona ni vizuri tukaanzisha masomo online kwa njia ya simu. Unajisajili, unatumiwa masomo, unasoma, unaulizwa maswali, unaandikiwa mtihani, unajibu kuona kama umeelewa. Baada ya kuelewa, mwalimu anakuambia umepata 70% au 100%. Baada ya hapo anakuingiza kwenye orodha ya waliohitimu, alafu unatangaziwa kupewa cheti na mufti mwenyewe anasaini cheti hicho kwamba wewe umefuzu. Umeelewa mpaka hapo? Hiyo ndo asili ya kuanza BAKWATA Online Academy. Tumejifunza wote, tumesoma, mojawapo ni mimi, mojawapo ni shekhe wa mkoa. Faida yake nini sasa? Kuna faida tatu za masomo haya. Hapo ndio nakuja sasa taratibu. Faida ya kwanza ambayo unaiona ni kupata ujuzi kwa muda mfupi na kwa gharama ndogo. Kiasi cha 60,000 wewe unapata masomo yenye hadhi ya cheti au diploma. Masomo ambayo watu wanasoma miaka miwili, wewe unayasoma ndani ya miezi miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Na pale wanafundisha uongozi, utawala bora na nini? Na TEHAMA. Si masomo matatu, topic tatu. Ukishajua uongozi ni nini, utawala bora ni nini, na TEHAMA, kwa maana TEHAMA ndio nayoanza nayo. Kile kitendo cha kushika simu tu tayari wewe umeshaingia kwenye TEHAMA. Kwa maana ni teknolojia ya habari na nini. Sasa teknolojia ndio hii simu, habari iko humu humu, mawasiliano yako wapi? Ndio ushakuwa tayari. Yaani hili somo ushamaliza kwa kushika simu. Wakati ulipokuwa hujui, sasa umejua. Lakini utawala bora ni kujua kwamba lipi nilifanye na kwa wakati gani, na lipi sitakiwi kulifanya litafanywa na nani. Uongozi ni kujua majukumu yako, ambako hilo nitakuja kulieleza muda mfupi wakati namalizia hii.